Eh.
Nilikuwa nasema kwamba ratiba ya mashindano yetu pale ya Tulia Traditional Dances Festival siku ya mwisho sasa itabadilika tofauti na siku ya kwanza na ya pili, kwa sababu hapa Mbeya mjini tuna tamasha kubwa lingine ambalo linafanyika siku hiyo hiyo tarehe 30 la Wasafi Festival.
Ehe. Eh. Unazungumzia siku ya mwisho. Mm. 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 Okay.
Wasafi Festival ni tamasha ambalo huwa linaandaliwa na mwanamuziki mkubwa kabisa duniani Diamond Platnumz, ambaye yeye anamiliki lebo ya WCB, ana wasanii, lakini pia huwa anatoa fursa kwa wasanii wengine wa Tanzania kulitumia tamasha hili la Wasafi Festival kama sehemu ya wao pia kupata kipato.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mbeya mjini na spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mkurugenzi wetu mpendwa kabisa wa taasisi ya Tulia Trust Dr. Tulia Ackson, kwa sababu Tulia Trust na Wasafi ni familia, hivyo akazungumza na Wasafi na kuambia anaomba awaletee fursa hii wakazi wa Mbeya mjini, tofauti na mikoa mingine.
Mm. Mm. Mm.
Sisi hapa tamasha hili lifanyike bure kabisa na lifanyike kwenye uwanja wa airport ya zamani.
Mm. Mm.
Kwa maana hiyo tukishapiga ngoma zetu za asili pale, tumeenzi tamaduni zetu.
Kipigwe? Eh.
Baada ya hapo,
Eh. Eh. Oya oya.
oya oya,
Sasa watu kama sisi, matamasha kama hayo ya kwetu, ya sisi watu mimi vijana wa kizazi kipya, baada ya sasa hapo tutawachanganya.
ndio wa kizazi kipya
Tumetoka kwenye uasili wetu,
uasili. Baada ya hapo sasa
tunakuja kumalizia nyakati za sasa.
kabisa, na kama ambavyo umesema wewe ni wa kisasa na haya mambo hayakwepeki kwa sababu ndio dunia kwenye inavyozidi kubadilika.
Eh, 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 ili mradi uko hai unapumua.
Uko vizuri. Kwa hiyo mimi niwaambie wakazi wa Mbeya pia tamasha hili la Wasafi Festival ni tamasha kubwa ambalo linakuja na wasanii wakubwa wote wa WCB, lakini pia na wasanii wengine wote wa Tanzania wanaofanya vizuri.
Eh. Mm, mm, ndio.
Itategemeana sasa na wao wenyewe kama WCB watakuwa wametuelekeza ni wasanii gani ambao wanakuja nao Mbeya, kwa sababu wanabadilika badilika, lakini niwaambie ni wasanii wakubwa na ni wazuri.
Mm, eh, mm,
Baada ya Tulia Traditional Dances Festival, Dr. Tulia mbunge wa Mbeya mjini ametuletea fursa nyingine ya Wasafi Festival ifanyike bure pale airport ya zamani, kwa sababu Wasafi na Tulia Trust ni familia.
mm, mm, eh, ni familia, yeah.
Kwa hiyo tukimaliza hilo tamasha inakuja Wasafi Festival, tunaburudika pale mpaka Diamond mwenyewe atakaposema jamani, wana Mbeya na washukuruni, asanteni, inatosha.
Mm. Eh, inatosha. Eh.